Karibu katika Matukio hii leo. Jina langu ni Edmond Ruta. Ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza John Vianney Mongella katika chuo cha ufundi cha watu wenye ulemavu Milongo imeleta matumaini kwa viongozi wa eneo hilo kutokana na agizo la kuanza kufanyiwa usafi tayari kwa kuanza taratibu za kufunguliwa upya iwapo mipango itakaa sawa. Katika ziara hiyo ambayo mkuu wa mkoa aliambatana na viongozi wengine wa kiserikali akiwemo mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha, mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba, katibu tawala wa mkoa, waandishi wa habari na viongozi wa mtaa. Chuo cha ufundi Mirongo kwa watu wenye ulemavu ni mali ya serikali chini ya katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Awali akisoma risala fupi chuoni hapo, mkuu wa chuo hicho Mama Georgina Kwesigabo amesema chuo hicho kilifungwa mwaka 2011 na hii ni kutokana na kutokidhi vigezo.
Kutokana na ukosefu wa walimu uliosababishwa na baadhi ya walimu kuhama, kuaga dunia na kustaafu pasipo nafasi zao kujazwa, chuo kililazimika kusitisha mafunzo mwaka 2011 hadi sasa. Changamoto nyingine ni matokeo ya zoezi la ukaguzi na upangaji katika makundi vyuo vya ufundi lililofanywa na VETA mwaka 2012 na chuo kushindwa kufikia vigezo vya kupata usajili wa kudumu. Tulishauriwa kufanya maboresho na baada ya kushindwa kutimiza vigezo hivyo chuo kilifutiwa usajili. Hivi sasa chuo hakina usajili au hakina leseni. Changamoto nyingine ni baada ya huduma ya utoaji mafunzo kusitishwa, chuo hakipati tena mafungu ya fedha. Hivyo huduma za maji, huduma za umeme zimekuwa ni za shida kupatikana. Maji na umeme uliopo sasa chuoni unagharimiwa na watumishi wanaoishi hapa wakilipa kwa kadiri wanavyotumia. Kwa hali hii hatuna uhuru wa kutumia huduma hizi kwa kazi za chuo, mfano kufanya usafi na kadhalika.
Akizungumza baada ya ukaguzi wa eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akawa na haya ya kuongea.
Huu ni mfano mzuri wa watumishi wa umma kuwa waaminifu kiasi hicho, kwa sababu vile vitu vilivyopo humu tunavyoviona kwenye makarakana, kwenye maofisi, ni vitu vidogo vidogo ambavyo kwa mtu ambaye si mwaminifu sana ni rahisi sana vingekuwa vinatoka kimoja kimoja, na leo tusingekuta kitu hapa. Na bila maelezo yao usingekuta kitu hapo, ungeanza kuulizia wapi. Sasa leo tumekuta vitu, ndio maana tuna cha kusema. Kwa hiyo tukupongeze, na kwa sababu unakaribia kustaafu, baraka hizi Mungu atakulipa tu huko na kwenda
Amen.
kwa uaminifu wako.
Amen.
Lakini la pili, mimi nafikiri tusipoteze muda mwingi kutizama mapungufu. Mimi nitakaa na wenzangu rasi na wenzetu. Hiki ni kichuo cha ufundi kimsingi. Kilikuwa kimelenga walemavu. Sasa kwa mapungufu mengi aliyoyasema msimamizi wa chuo, kimesimama tokea 2011. Bahati mbaya kama mnavyokiona kama kimetelekezwa. Lakini sisi tutaanza mara moja mkakati wa kukifufua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Utemini Hamza Shido hakusita kuonyesha furaha yake, na hii ni kutokana na ziara hii.
Kwanza nimefurahi sana kwa ziara hii. Alikuja mara ya kwanza tukazunguka naye, na hii safari ya pili. Na kipindi kilichopita kile safari ya kwanza walikuwa wanasema wanakuja kuvunja haya majengo kwa ajili ya kuleta wamachinga hapa. Lakini safari hii ya pili tumeweza kufurahi na kufarijika nikiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, baada ya kupiga kelele kwa muda mrefu haya majengo yasiweze kuvunjwa. Leo hii kauli ya mkuu wa mkoa imetuinua sisi wana Milongo. Kwa hiyo ukifikiria chuo kimeweza kufungwa toka 2011, mimi baada ya kuingia madarakani miaka miwili chuo kikaa kimeshafungwa. Sasa kwenda kufufuliwa chuo hiki kitaweza kusababisha ajira kwa vijana na kuweza kupatia vijana masuala ya ufundi na kuepukana na dimbwi hili la wamachinga.
Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1988 kwa nia ya kuwapatia elimu ya mafunzo ya ufundi vijana wa kike na wa kiume wenye ulemavu wa viungo Kuanzia umri wa miaka 15 hadi 35 kutoka katika mikoa ya Mwanza, Mara, Kagera na Shinyanga wakati huo. Edmond Ruta, BTV.
Audio Jungle.